Naam, tarehe 31 leo 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini leo ni siku ya mwisho katika mwaka huu wa 2022, mwaka ambao ulikuwa na siku takribani 365, lakini wiki 52 na masaa 8760. Na leo tumeamua kukusogezea matukio takribani 10 ambayo yaliweza kuitingisha nchi yetu kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini nyuma ya kamera yuko jamaa yangu, rafiki yangu anaitwa Faki Sosi, ambaye ndo anasababisha mimi niweze kuonekana mbele yako. Lakini haya matukio sio kwamba tumeyapanga kwa namba namba, ni matukio ambayo tumeweza kuyajumuisha yote kwa pamoja kutokana na ukubwa wake, na tumeamua tukuletee siku ya leo hapa. Tukio namba 1 ni kifo cha Mzee Mrema ambacho kilitokea tarehe 21 mwezi wa 8 2022. Mwanasiasa mkongwe ambaye alizaliwa tarehe 31 kama ya leo mwezi wa 12 mwaka 1944 na alifariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini tukio namba 2 ni ajali ya ndege ya Precision Air, ajali ambayo ilisisimua watu, tukio ambalo liliweza kupoteza ndugu zetu kwa asilimia kubwa. Na ajali hii ilitokea tarehe 6 mwezi wa 11 2022 kule Bukoba mkoani Kagera. Lakini pia tuna ajali ya waandishi wa habari wenzetu ambayo ilitokea Mwanza tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022. Ajali ambayo iliua takribani waandishi wa habari watano kati ya 7 ambao walikuwa katika msafara wa RC wa Mwanza. Na tukio namba 6 ni kujiuzuru kwa aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai ambaye ilitokea tarehe 6 mwezi wa kwanza 2022. Na vile ambavyo aliweza kuandika mwenyewe kwenye barua yake ni kwamba aliamua kujiuzuru bila kushindikizwa na mtu yoyote, na nafasi hiyo ikabaki wazi mpaka pale walipofanya uchaguzi wa kuweza kuchagua spika mwingine ambaye ni Tulia Ackson kwa sasa. Tukio namba 7 ni tukio la uzinduzi wa filamu ya Royal Tour tarehe 28 mwezi wa 4 2022, ambapo tukio hili lilifanyika pale jijini Arusha, na ni filamu ambayo ilitangaza Tanzania kwa asilimia kubwa, lakini mbali na kuitangaza tu, ni filamu ambayo pia iliibua minong'ono mingi pia sana. Wengi walikuja, wapinzani kama wapinzani walitoa maoni yao, wengine walikuwa wanaonekana kama zimetumika pesa vibaya za wananchi wa kawaida, lakini pia mengi yaliibuka kwa ujumla wake. Lakini kikubwa zaidi, kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais, ni filamu ambayo imeleta mafanikio ya kuweza pia kuitangaza nchi yetu kwa namna moja ama nyingine. Lakini tukio namba 8 ni kupanda kwa bei ya mafuta. Ni kilio kikubwa sana, kwa sababu mbali na kupanda kwa bei ya mafuta tumeweza kushuhudia kwamba vyakula, bidhaa nyingi tofauti tofauti kwa ujumla, vile ambavyo ni muhimu viliweza pia kupanda pia bei. Tulishuhudia pia kupanda kwa bei ya usafiri. Usafiri pia uliweza pia kupanda bei, lakini vitu vingi pia viliweza pia kupanda bei ambavyo mpaka sasa hivi ambapo tunaweza kuzungumza si kwamba vyote vimeweza kupungua, ingawa serikali imeweza kuplay nafasi yake. Waliweza kuweka ruzuku yao pale kwa ajili ya kuweza kupunguza baadhi ya kupunguza hayo nani bei hizo za mafuta. Lakini kuundwa kwa kikosi kazi. Kikosi kazi hiki kiliundwa 2021, lakini kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya kuanza pia kufanya kazi, yani kuanza rasmi kwa kuweza kufanya kazi kikosi hiki, kikosi kazi ambacho kiliundwa na Mheshimiwa Rais, na kilianza rasmi kufanya kazi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022, na walihitimisha kazi yao tarehe 21 mwezi wa 10 2022. Na kama tunavyofahamu, wapinzani wengi walilalamika kwa miaka mingi kuhusiana na masuala ya katiba mpya, kuhusiana na masuala tume huru ya uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Rais aliweza kuunda kikosi hiko kwa ajili ya kuweza kukusanya maoni ya wadau mbalimbali, na tuliweza kushuhudia wadau mbalimbali wakiweza kufika mbele ya kikosi kazi kwa ajili ya kutoa maoni yao jinsi gani ambavyo wao wanataka kwa ujumla kwenye hiyo miundo ya katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Sasa kikosi kazi hiki ndo kama nilivyokujulisha hapo kilihitimishwa tarehe 21 mwezi wa 10 mbele ya Mheshimiwa Rais, na wao kuweza kukabidhi yale maoni ambayo yaliweza pia kutolewa na wadau pia mbalimbali. Na namba 10 ni mauaji. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2022 tulishuhudia mauaji ya mfanya biashara huko Mtwara ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Musa Hamisi, ambaye yeye ni mfanya biashara wa madini mwenye umri wa miaka 25, na inasemekana kwamba alichomwa sindano yenye sumu. Na mara ya kwanza alivyokamatwa, alikamatwa na askari na ikaonekana kwamba walidhani kwamba ni yeye kama ni wezi wale wa bodaboda.
Lakini baadaye baada ya kuja kumchunguza vizuri akaonekana kwamba yeye ni mfanya biashara, na hivyo akataka kwenda kukagua nyumbani kwake, na kuna pesa ambazo zinasemekana kwamba zilichukuliwa kama milioni kama 35 hivi, na jinsi ambavyo zilivyoorodheshwa milioni 35. And then baadaye huyu Musa alienda kwa ajili ya kudai hizo pesa zake. Hapo ndipo alikuja kutokea mauaji yake. Lakini kuna askari takriban kama 7 walituhumiwa kwenye hayo mauaji, na tarehe 25 ya mwezi wa kwanza 2022 askari mmoja alijinyonga yeye mwenyewe kwa tambala lile la kudekia huko mahabusu huko huko Mtwara pia. Na huyu askari alikuwa anafahamika kwa jina la Gelson Mahembe. Yeye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Lakini tarehe 28 ya mwezi wa 5 2022 tulishuhudia mauaji ya binti maarufu kutokea Mwanza ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Salha Salum. Alipigwa risasi takribani 7 na mumewe ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Saidi. Saidi alikuwa ni mfanyabiashara wa dagaa hizi huko Mwanza. Kwa hiyo alimpiga risasi 7 mkewe huyo ambaye anafahamika kwa jina la Salha. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 5 2022 mwili wa Saidi ulikutwa katika ufukwe wa Ziwa Victoria maeneo ya Rock City ukiwa umeshauawa tayari, umeshakufa, yani ameshakufa, na inasemekana alijiua yeye mwenyewe baada ya kumpiga mkewe risasi hizo 7. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio 10 ambayo nimeamua kukusogezea ambayo yameweza kutokea kwa mwaka huu wa 2022, na tunafahamu kwamba matukio ni mengi ambayo yalitokea, lakini kwetu tumeamua kukusogezea matukio yale ambayo yaliweza kuvuta hisia kubwa za watu na yaliweza kuitingisha Tanzania kwa asilimia kubwa. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe tunaendelea kuhimiza subscribe kitufe ndiko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini leo ndo tarehe ya mwisho, lakini siku ya mwisho katika mwaka huu wa 2022. Mimi binafsi na timu yangu nzima nichukue fursa hii kukutakia kila laheri wewe kuelekea mwaka mpya wa 2023. Huo ni mwaka wa mafanikio kwako. Tunafahamu kwamba mwaka 2022 kwa wengine ulikuwa ni mwaka wenye machungu, na wengine ulikuwa ni mwaka wenye furaha, lakini kwa wale wenye furaha basi kwao furaha iendelee kwa mwaka 2023. Kwa wale ambao walikuwa na machungu kwa mwaka 2022 basi Mwenyezi Mungu aweke wepesi uweze kuwa mwaka wa neema pia kwao. Happy New Year 2023.
Tumejaliwa uzima hadi kufikia leo, tumepambana na kima na nyani kwenye video, na mishale nchi nzima tumekwepana kumbeo. Aikoni Mungu mwema, miaka 6 sihaba.